One good hour kuenda kurescue takataka.
Kumani na mafi. Chokora. Upwa. Takataka.
Hold it, hold it.
Ya municipal.
Okunduka.
Unafanya nini Europe, mama mzee? Jesus! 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 Chungana nyumbani. Watu wakifikisha miaka yako wanakaa Germany.
And by the way, mimi familia yetu tumelaaniwa.
What?
Familia yetu tumelaaniwa. Mwingine anaongelelea kinembe yake.
Jesus!
Ndugu yake anakuja kumzindikisha kuongelelea hiyo kinembe. Mwingine pale anaongelelea deportation. Mwingine, I come from a very messed up family. Eh? Ati hata hizo pesa nitutengeneza nazo fence, aliiba. This is a family where they should be proud umewafunikia uchi. Remember, familia yangu tulikuwa tunanyang'anywa land. My grandfather was very wealthy. Aliwachiwa adverse pieces of land.
Allah.
Ili tu washukuru dada yetu.
What?
I even went for the family meeting to make sure they acquired what belonged to them.
What did you say?
Yaani mwanaume na mandevu zake alikuja kuongea ujinga. Instead of celebrating hiyo achievement kidogo niliwapatia. Ogopa family.
Look at you. Eh?
Family yetu tumelaaniwa. Dunia ya sasa, even your own mother does not care about you. Yes.
Guy.
Hiyo ndio dunia tumefika saa hii. Let family wabaki na huko.
Allah. Allah.
If you want to help your family, help them from a distance, because your progress will make them wakuwe wachawi.
What?
Waanze kukuroga. Binadamu watupendani. Si mliona mtoto ya bradhangu akinitusi? Akiniita hapa malaya.
Allah.
Nilimtoa hosi na pesa za umalaya. Nilipiga umalaya. Nikalipa hospital bill.
Oh my God.
When I go to sleep, it is my name, my name. Like I owe people anything. I owe nobody nothing.
What are you saying, boy?
I owe nobody nothing on TikTok platform.
Eh?
Can everybody take care of without my name?
That is what we need.
Imagine you stand on the camera, you want to show your outfit. Before you finish, you put your outfit on TikTok. Somebody else has that image.
That's very good. Eh?
And they own it because they are the first people to post it. The outfit belongs to me.
Oh my God.
I spent money on it. The image is mine. The voice is mine, but I cannot use it. For real, I have to stop this.
No.
It will stop. It will stop. And funnily enough, Kenya does not get paid for posting. Kenya is not among the countries that qualifies to be paid for posting bullshit. No country in Africa qualifies to be paid for posting nothing.
Nice.
Which means you are posting for fun. Why do you post somebody and you are not even going to get money for it? Even if you have 10 million followers, it's not going to help you. No country in Africa gets that money. Why are all content creators from Kenya posting their shit on YouTube? Why is Anna Benta bringing her small clips to TikTok so that you can all go and see what she's doing on YouTube if TikTok was paying that shit? TikTok does not pay Africa.
Sasa kama Kenyan TikTok family mnafaa kuingilia kati ya hii kesi ya Nyako na relatives wake. Hamuoni Nyako ni kama aliumia kabisa? Kama bado hiyo kitu inamuuma saa hii, unaona bado anaiongelea. Mnafaa kuingilia katikati, at least mjaribu kumediate in between those people. At least.
Wawachane na hii chuki, warudi pamoja as family. Mi naona hii imekuwa too much. Anyway, hii part 2 sasa ni kali sana. It's Nyako versus Geoffrey. Si mnakumbuka vizuri kabisa Geoffrey ameita Nyako mama mzee. Mi nakwambia kamewaka.
Nilidrive one good hour kuenda kurescue takataka. Refugee wewe, jinga. Next time look for somebody else to rescue your bullshit. Nonsense. Umetoka kunionoa tima na.
Kumani na mafi. Chokora. Upwa. Takataka.
Hold it, hold it.
Ya municipal. Unafanya nini Europe, mama mzee?
Jesus! Jesus!
Tumeona nyumbani. Watu wakifikisha miaka yako wanakaa Germany. Wewe mwenye nilisaidia nikafanya fashion show ndio uonekane. Watu wakuone.
Mimi
Kama sio mimi, tukadansi na Sandra.
Mi Mi.
Ndio tuonekane. Nyamaza. Nyamaza. Si umenitusi. Nyamaza. Wewe mama nyamaza. Wewe mama mchawi.
Kumekucha, kumekucha.
Umeroga watu.
Allah. Allah.
Kumanina.
Chai.
Ndio maana ulinyongeza Big Daddy.
Why you talk to me like that?
Nyamaza.
Hey!
Kazi ni kunyongeza vijana wadogo.
Tabia mbaya.
Inafaa tukuchukulia hatua. Huyu anafaa kustakiwa mpaka huko ICU.
What did you just say?
ICU.
Stupid. Get to know each other with
Inaitwa ICU. Huko pali watu walipelekwa na kina Raila wote. Huyu apelekwa huko astakiwa na nyongeza vijana wadogo. Mama mzee, nywele chafu. What kind of this man?
Oh my God.
You look like a lesbian but you look like a man. What kind of this? Angalia vile unaangalia. Kama wale wasichana walishaisha.
Hawa watu wanajua kutafuta pesa. We ukikuwa serious na hii mambo, we utaumia bure. We angalia Nyako, kando na kutukanwa na kuitwa shosho mzee na hiyo matusi yote, oh mganga, mchawi. Si unaona anacheka? Kwa nini? Kwa sababu hii ni kitu iko scripted. Hawa ni watu wamekaa wamepanga. Tunataka tupelekane teketeke, tutukanane, at least hizi coins zidrop. Unaona? Yaani watu wako job, watu wako janta. Wewe usifikirie ati hii tu ni watu wana waste time. Hawa ni watu wako job. Yaani wanataka kuhakikisha attention yote inabaki kwao. Si mnaona nyinyi, unaona hapo screen, unaona viewership inaendelea tu. Watu wana tap tap screen, gifts zina pop up, gifts zinaangushwa, zinarushwa. Na wao matusi imefanya hivi. Si tunafikiria tu, hey, these people are enemies. Hapana. Ni watu wako janta. Ni kama venye unaweza amka asubuhi useme unaenda kufanya kazi yako ya mjengo. Ama amka asubuhi useme unaenda kufanya kazi yako ya cleaning. Ama wewe ni mwalimu. Hawa wako hivyo hivyo. Au vipi? So hii ni comment section yenyu mliuliza niwaletee hii drama ya Nyako na nani na Geoffrey. Na kama unataka ingine next part, we niambie hapo comment section. Tutacheza kaa mimi. Anyway, thank you very much, tupatane kesho.